Wetu Lofty Matambo.
Nasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho, akanimwagilia kwa macho, sasa macho nikaona kama haioni tena.
Hii ndiyo kauli ya mwisho ya Lucy Nyira jana alipozungumza nasi akiwa kitandani hoi katika hospitali ya Nakuru Level 5. Madaktari waliripoti kuwa majeraha ya moto mwilini yalikuwa ya asilimia 25 na hivyo kuipa familia moyo kuwa Lucy angepona.
Hakuwa mgonjwa mahali mtu amemuua.
Ila leo mchana Lucy akakata roho. Familia ilishindwa kujizuia wakifahamu fika kuwa aliyetekeleza kitendo hiki cha kinyama ni mtu aliyefaa kumtunza Lucy. Mumewe ambaye maafisa wa polisi walimtambua kama Bernard Kariha, mekanika wa pikipiki.
Hata sijawahi sema inaweza tufanyikia familia yetu. It's so painful.
Kuku wote, mwili yote alikuwa anataka akufe. Tafadhali yeye akae huku.
Bernard anasemekana alimwagia mafuta ya petroli usoni kisha kumtia moto mkewe kwa madai kuwa alikuwa amesafiri Nairobi Ijumaa tarehe 28 mwezi Septemba, ila akarudi kuchelewa siku ya Jumamosi.
Ameacha Muthoni, Waithera na Kalen, na ni watoto wachanga.
Kwa sasa Bernard amekamatwa na polisi na anasubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Lofty Matambo, KTN News.
Naam, shukran Lofty Matambo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni taarifa ya kuhuzunisha. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Hii leo tukikuuliza katika mtandao wetu wa Twitter @KTN Kenya, je, kuna uhuru katika ndoa au ni utumwa? Shikamoo Kadzo.
Marahaba.
Naona tayari ushajawa na huzuni.
Nawapa pole, lakini manake ni kisa ambacho ni cha maumivu, haswa kwa mzazi wa yule mama aliyemzaa, akajua mwanangu nilikubariki umepata mume, kumbe hakuwa amepata mume, alikuwa amepata muuaji.
Naam.
Uhuru uko katika ndoa, lakini una kipimo. Unapoolewa na mke na mumeo, samahani, yule mumeo huwa mumewekeana ya kuwa huyu ni ubavu wangu na hii ni nyama yangu.
Naam.
Nimependezwa na huyu ni jiko langu, na huyu ni chaguo langu. Sasa ni mambo mawili yaliyotofautishwa na watu wawili yakarudi yakawa kitu kimoja. Kumaanisha kile ninachofanya mimi kama mkewe, mme wangu anajua nimefanya nini, na kile ambacho mme wangu anafanya mimi pia nafanya nini, ninajua.
Unakielewa.
Uhuru uko, kwa mfano, wewe umeolewa na ni bibi ya mtu,
Naam.
mkeo kwa mfano sasa mimi ni bibi ya mtu, tumefunga ndoa na huyu bwanangu, niko na uhuru ambao ni lazima nijue mume wangu anajua uhuru huu niko nao, na kipimo ambacho amenipimia, na mimi ninajua kabisa hajanipimia kwa ubaya. Mfano mzuri, anajua saa hii tumeoana.
Naam.
Nilipokuwa sijaolewa, pengine nilikuwa naenda madisco, nilikuwa naenda
Bango.
mabango.
Naam.
Lakini sasa nimeolewa, ni lazima nipate ruhusa kutoka kwa mume wangu. Mume wangu kuna harusi ya mtoto wa shangazi yangu, anajua nimeenda harusi ya mtoto wa shangazi yangu, niko na bridal shower kama mimi, anajua niko kwa bridal shower. Lakini leo hii nimwambie mume wangu kuna birthday ya mtoto wa jirani yangu na tumeambiwa tukakeshe huko. Sasa angalia, tayari umri ni ndio mimi na ile birthday ya yule mtoto haviendeshani.
Lakini hebu tuangalie kisa cha Lucy Nyira. Lucy Nyira mwenyewe kabla hajafariki aliweza kusimulia kwamba mme wake alimpa pesa aende Nairobi akanunue nguo, labda ni za duka, sijui. Akarudi kama amechelewa. Trafiki ipo, magari, msongamano wa magari ipo.
Na siku zote kweli
Lakini sasa mbona ule mwanaume achukue mafuta ya petroli amchome kisa na maana kwa sababu alichelewa tu?
Huyu bwana kuna kitendo kinaitwa hasira, na hasira siku zote huwa tunasema ni hasara.
Hasara.
Barabarani siku zote msafiri ni kafiri.
Naam.
Hujui utakakokwenda, ila ushaiweka akili ya kuwa nitafika Mombasa, nitanunua kila kitu. Sasa yule bibi alipokuja Nairobi, kama ni biashara, akanunua vitu vyake, akamaliza, akarudi, lakini akachelewa. Uzuri yule bwana angemketisha tu akamuuliza, kwani mke wangu kuliendaje?
Kuliendaje? Naam.
Manake mimi nilikuwa na wasiwasi wa roho.
Amba ni mkeo huyu, naye mke atakueleza ni vizuri kabisa, sikatai nani mume wangu, lakini kulikuwa na jamu ama gari iliondoka. Mara nyingi sana huwa gari zaondoka kuchelewa, unaambiwa gari ni ya saa 2:30, unaipata bado saa 3 haijaondoka. Saa nyingine barabara huwa na jamu mpaka mara nyingi sana ya Mombasa, Nairobi, watu wamelala njiani. Sasa huyu bibi hangekosa kujieleza, na binadamu siku zote mtu ajieleze ndo ujue alikuwa wapi.
Naam.
Na mbali na kujieleza, kuna hizi simu za rununu. Huyu bwana angepiga tu, mke wangu, kwani umefika wapi?
Umefika wapi? Naam.
Sasa akapima ile distance ya hapa pale alipo na hiyo jamu kwangu huku atafika saa ngapi? Maanake huwa tunasema mko saa ngapi, mko wapi saa hii? Tuko Mtito Andei. Ah, tunajua mtafika Nairobi saa fulani.
Kuna wengine wanasema kuwa akitema mate akikauka kama hujarudi utaeleza.
Sasa kuna uhuru na uhuru ule wa utumwa, kuna uhuru na utumwa. Huo ni utumwa maka. Ikiwa mmeoana na mwenzako, ni lazima muwe na ile hofu ya Mwenyezi Mungu, ni lazima muwe na kuaminiana. Hata akaenda mahali akalala, lao anajua mimi mme wangu ni fulani na mke wangu ni fulani, atailinda ile heshima yake, na sio mkewe alikuwa yu alipeleka yeye lile gari. Sasa ngoja nikuulize, kwa mfano lile gari sasa lingepata ajali, abakie huko angoje mpaka wapewe gari, kama vile huwa saa nyingine magari yafanyika, afike Jumapili yake, angekuwa alimnyongea tokea huko barabarani.
Ama yashikwa pia na polisi. Naam.
Na kama wewe kweli huyu ni mkeo, umekaa naye umezaa naye mpaka watoto watatu, haujamsoma huyu mkeo ukamjua ya kuwa mke wangu saa nyingine huwa anasafiri anachelewa, saa nyingine mke wangu hupika chakula kikaiva vizuri, saa nyingine kisiive. Maana we ni binadamu na huyu ni binadamu. Sasa mnaelekezanaje kama yeye sasa ameshikwa na polisi, si ndio?
Naam.
Hawa watoto wamewaeka njia panda, manake hata kama wamechukuliwa na mashangazi zao na wajomba, sio wazazi. Wameenda kuanzishwa msingi ambao si haukuwatarajia katika maisha yao utafanyika. Sasa huu uhuru ambao tunausema katika ndoa ni uhuru ambao uko na mipaka. Vitu ambavyo nilipokuwa msichana nilikuwa ninavifanya, saa hii nimeolewa, hata kabla mume wangu aniambie viache, ni mimi mwenyewe nijue hiki hakifai, ni lazima niache.
Naam.
Kama nilikuwa ni mtu wa kupenda sana, ikifika yani nikisikia tu kuna braso niko mbio, hata sioshi vyombo. Ukiwa msichana uoshi vyombo, uradhiwa mamako aje akuchape. Sasa hii ni nyumba yako, ni lazima uipange hii nyumba yako na uhakikishe iko vizuri. Na kwa mfano mumeo aje saa hii akwambie, mke wangu huko harusini, mimi sioni ukienda, utaenda kesho, basi msikize mumeo.
Na kama ni harusi ya rafiki yako ambao unampenda sana.
Si wewe bibi harusi na wala si wewe mnenio.
Lakini sasa hapo kazi ndio tatizo linaingia kwa sababu
Unajua, ngoja nikwambie, ikiwa kwa mfano sasa harusi pengine ni Jumamosi, hii ni Ijumaa, ananijua mimi kama mshauri na kuna bridal shower, anajua anaenda kufanya kazi. Unaona, mpishi anajulikana, yuaenda kutayarisha vyombo vya kufanya nini.
Naam.
Haya, wewe jirani tu umeacha kwanza pojo zikaungua kwa braso, halafu umerudi tena umezikwangura kwangura, umpika hizi za juu, za chini unzitupa.
Ya harusi.
Haya, watoto ndio hao tayari wasema narudi kule, manake hata tumeacha vyombo vyo. Jamani we mke mume akikwambia usiende, sasa hapo akikwambia usiende mumeo, una uhakika baki, si ati umkasirikie.
Waosha vya nje vyako huvioshi.
Manake wanawake ukiambia baki na umpende mmeo, amekwambia kwa njia ya usawa kabisa.
Sasa hapo kwa mmeo anakwambia usiende. Kuna tamaduni zingine ambapo unapata kuwa tuseme wewe ni mwanamke ambao umeolewa na labda babako amekuwa mgonjwa ama pia amefariki, mume wako anakunyima kabisa kwenda mazishini ama anakunyima kwenda hospitalini. Sasa huo ni uhuru, ni utumwa wa aina gani?
Huo ni mzazi. Mzazi siku zote, hata yeye mwenyewe huyo mzazi hangekuwa mahali, angetoa pengine kwa wajomba, akampata mzazi ako pale, akampelekea zawadi thamani ya kumuoa huyu bibi. Leo hii mzazi wangu mimi ni mgonjwa, hawezi nikataza. Sijui basi kama ndo maana tunasema siku zote kabla muoane, si huwa mnapeleka vyeti hivi vya kusema ati tumepimana huko sote ni wazima, hatuna ugonjwa wa ukimwi.
Naam.
Basi mi naona pia mkapimwa ugonjwa wa akili kabisa, mpeleke vyeti vya HIV na vyeti vya akili, kwa sababu kama we ni kijana utatongoza ukiwa kijana, na ukija ukioa umekuwa mtu mzima mpaka akili nibadilike, ni ujue kabisa hili ni zuri na hili ni baya.
Sasa hapo kwa ruhusa.
Na Huyu ambaye amegonjeka, kwa mfano awe ni babako, awe ni mamangu mimi ama ni babangu mimi, ni lazima uheshimu, hawa ni wazazi.
Naam.
Leo hii nikikwambia basi naenda nyumbani kidogo nikamwangalie babangu, unaniambia nisiende. Sasa naenda saa ile amekufa, ndo sasa na wewe tena, alafu unasema wamesema michango ni pesa ngapi, wataka kuchanga, manake vimeondoka haviko tena.
Naam.
Ni makosa.
Lakini Kadzo, acha nikuulize, ni lazima uombe ruhusa? Wewe huwezi tangulia ukaenda hospitalini alafu ukamwambia mume wako baadaye, mume wangu basi mimi nilienda hospitalini kwa sababu baba hajisikii vizuri. Kuna lazima gani nikae chini nimwambie lazima naomba ruhusa kwenda kumwona babangu mzazi?
Kuna chochote mwaka ukumbuke kinaweza kufanyika. Pili, sisi ni binadamu. Unasikia? Ni lazima mumeo ajue, hata saa hii ni lazima mumeo ajue umekula nini na kesho utakunywa nini. Sasa afadhali umwambie baba nani, mume wangu, mimi naomba kwenda kumtembelea mama kidogo ama baba.
Naam.
Sasa utakapofika kule, ile hali ya kule uione pengine sio mzuri sana. Sasa hapo unaweza piga simu useme, mme wangu, nilikuwa nirudi kesho, lakini hii hali vile nilivyoiona, mimi naona nikirudi kesho kutwa, manake kesho kwa daktari, basi huyu daktari atupatie angalau hilo jibu la mwisho, basi nitoke nikijua hapa mambo yanaenda vipi na kunaelekea vipi. Lakini usiseme ati utapanda gari tayari uende ati manake ni babako. Babako alikupeana na akachukua mahari, akakupatia radhi za mwisho, mwanangu, unaondoka hapa kwangu, usiende na sheria za hapa kwangu mwanangu, nenda ukashike sheria za wapi? Za huko. Sasa wewe unachukua za babako wazipeleka kule. Mlipokuwa wasichana mlikuwa mnafanya mambo ya kiusichana. Babako alikuwa dakika moja ndio huyu ashakuona. Saa nyingine akiulizia mwanangu huyu asharudi, ambao hata alirudi hata haniagi na ndo ashaenda. Akija baba, mbona uliondoka? Baba niliona au nilala sikukusumbua. Lakini mwafanya vizuri kweli, si vizuri.
Haya, shikilia hapo Kadzo, mwelekeza na njuza kuwa kuna simu ambayo inaingia. Zungumza nasi ambaye anatupigia simu. Halo, karibu katika Nususi ya Jinsia. Una lipi la kusema?
Haya, halo.
Hey, nakusikia. Habari yako?
Niko fresh, niko salama.
Haya, tupe mchango wako na jina lako pia labda.
Mimi naitwa Madola, nimetoka Githurai 45.
Karibu.
Niko poa.
Tupe mchango.
Swali langu ni hii, lazima hawa wanawake watusumbue hivi sana?
Kuwasumbua vipi?
Madam Kadzo hapo wanaweza tupa mawaidha mbili tatu.
Hatujapata swali lako vizuri, lazima wanawake. Tumeweza kumpoteza.
Alafu swali la pili ni alafu ni ati si kama wanaume pia lazima tuwapende mabibi zetu na tuwe na uelewano.
Naam.
Si ati akichelewa amelala huko nje bana, unacheki bado. Si kama yote hapo hivyo bana, naweza dai bana pikipiki yake baisa hapo bana.
Naam, shukran tena sana. Hiyo ni simu kutoka.
Madi, nimetoka 45 Githurai.
Haya, asante sana kutoka Githurai. Salimia watu wa Githurai.
Asante.
Swali la kwanza hatukulipata vizuri, lakini swali la pili ilikuwa ni swali ama alikuwa anapeana wosia tu akisema kuwa wanaume ni vizuri mpende wanawake wenu bila kuangazia mambo mengine.
Wosia.
Bila shaka mtazamaji, ukitaka kuzungumza nasi nambari iko hapo kwenye runinga, piga simu tutaongea nawe. Kadzo, kuna hawa wanaume ambao wanakataza wake wao kwenda shule, ama pia wanawake wanakataza waume wao kwenda shule.
Naam.
Unapata kuwa mmeoana lakini hauna ule uhuru wa kufanya mambo yako. Labda wewe ulikuwa wewe ni msomi, wataka kwenda shule, wataka kufanya biashara fulani, mume wako anaogopa kabisa, hataki ufanye vile kwa sababu labda anaona utapata pesa kumliko ama ujuzi zaidi kumliko.
Riziki popote na riziki iko na kila mtu na kila mmoja na kiti chake. Anaweza kuwa ni mumeo na ni tajiri kukushinda, ama akawa huu ni mkeo na yeye ana pesa kukushinda. Kusoma ni jambo zuri sana. Hata tumeinuka tukafunguka akili kwa sababu ya kusoma. Na kabla muingie katika ndoa, pengine mlikuwa mmewekeana mikakati ya kuwa sijamaliza kusoma, lakini nimekatisha tuoane kwanza, kisha nitarudi nisome masters.
Naam.
Usimkataze mwenzio kusoma, mwache aendelee na masomo. Atakapoendelea na masomo aje apate kazi nzuri zaidi, faida ni kwa nani? Ni kwenu nyinyi.
Kwetu sisi.
Kwa hivyo mambo na kusoma, Usimkataze mwenzako kusoma.
Mhm.
Halafu jambo lingine, japo si kwa masaa haya, lakini nitaligusia, kuna uhuru hata katika chumba.
Nilikuwa naja hapo sasa.
Niulize.
Ehe, tuendelee uhuru katika chumba.
Kuna uhuru katika chumba kama mke na mume, ni lazima pale uhuru wa pale sasa katika chumba haswa cha kulala hauna mipaka, uko kila mahali. Na kuna uhuru ndani ya nyumba yako, lakini uhuru wa ndani ya nyumba nzima una mipaka.
Naam.
Kumaanisha una uhuru wewe wa kutoka na nguo ya sitting room kwenda nayo chumbani, lakini ya chumbani hauna uhuru wa kuja nayo sitting room.
Haya, shikilia hapo kwa uhuru wa chumba. Tuelekee Mombasa, tunapata simu kutoka huko, kutoka kwa jamaa ambaye anajulikana kama Josiah. Habari yako? Sijui kama unanipata vyema. Josiah Onea. Haya, tumeweza kumpoteza. Uhuru katika nyumba. Kuna jamaa fulani ambaye alikuwa anasema mwanaume anahitaji ngono, mwanamke anahitaji kupendwa. Kadzo, zungumzia uhuru huo.
Wajua kuna vitu hapo umevitaja viwili, kupenda na ngono.
Na ngono.
Na nyinyi nyote ni lazima mpendane ndio hizi ngono ziingiliane. Usiniambie mwenzako amevua nguo zote, wewe umebaki na jampa. Hiyo haifai. Ni lazima muende sambamba.
Akivua unavua.
Akisema leo nipakate kwa nusu saa mume wangu, mpakate. Ni uhuru, mko chumbani, hamna neno.
Naam.
Akisema mke wangu nataka uniimbie nyimbo fulani, mwimbie.
Na kama huna sauti.
Utaimba hivyo hivyo hata kama ni Yakobe, gurumika, lakini umpendeze mumeo. Kule ni chumbani, vyanayopita kule chumbani hakuna ajuaye isipokuwa dari, na akiulizwa hana jibu. Sasa ni lazima ujue mme wangu leo anataka nini. Lakini haya mambo ya kusema, mmoja alikuwa anasema, mimi siku moja nilimwambia mke wangu nataka nimfanye kitu fulani.
Naam.
Akasema hapana, hata mchungaji alisema ni dhambi. Sasa paka wachungaji wameingizwa paka vyumbani, ati mchungaji alisema hiyo ni dhambi. Mchungaji anapowafungisha ndoa anasema nyinyi wawili mmekuwa kitu kimoja, kumaanisha huu mwili huu na huu mwili huu hauna tofauti.
Kimoja.
Hata mchungaji mwenyewe anajua nimewaunganisha hawa, wanaenda sasa huyu mume kazi yake sasa nimempatia laptop mpya, anaenda kubrowse. Sasa ni lazima ajue kabisa huyu ni mke wangu na hakuna masharti. Hata ajue ashika goti unamwambia acha goti, akishika mbavu ambaye acha mbavu, ukishika huku ambaye pepo ashindwe, ashindwe kitandani. Na huyu ni mkeo na mumeo.
Naam.
Ni lazima uhuru wa chumba ni lazima uweke.
Haya, Kadzo, kuna mtu ambaye anasema msemo wapata jiko umemfanya mwanamke akadhalilishwa. Ile mwanamke mwanaume anaambiwa mpata jiko, basi mwanaume anaona labda mpata mfanyikazi ama sijui amepata mtumwa katika nyumba. Ile pata jiko, huo msemo wa pata jiko hauleti uhuru, ile unaleta utumwa katika ndoa.
Ndio maana mume amepata jiko na mke amepata kitu chema.
Chema.
Jiko lina mafiga matatu. Mke amesimamia kama msingi wa nyumba. Ndio maana ukaambiwa mke ni shingo, mwanamume ni kichwa.
Mwanaume ni kichwa.
Kimesimamishwa na nini?
Shingo.
Shingo. Sasa mwanamke ameyabeba nusu ya hayo yake majukumu, mwanamume yuatimiza, lakini anayetoa nani? Mwanamke. Hapana unga, shika mke wangu. Hapana nini, shika mke. Halafu mwanamke ni mwanamume yeye ni majukumu, mwanamke ni kudekeza mume wangu, hata kama analipwa milioni 1, lakini kudekeza kwa mumeo ni lazima.
Kwa hivyo lile jiko lisionekane kama
Sasa jiko lisionekane kwamba ni jiko la kupikia, liheshimike kama msingi na kizingiti cha nyumba. Ndio maana hata kama mmeo amechoka yuarudi pale, hata jiosha utamuosha wewe. Anajua hapa mme wangu akirudi hivi, wewe ndo utavua soksi, hata kama zanuka panywa juzi, wewe ndo utakayeziosha.
Mbona uvue? Ndio utumwa huo Kadzo.
Ni utumwa gani nawapenda?
Yeye atanivua lini viatu?
Kwani hakuvui? Vile tu hatusemi, lakini twavuliwa kila siku. Sasa ni lazima ujue mme wangu, kwa kuwa mimi haezi nivua hadharani, lakini kuna vitu naweza mvua.
Naam.
Basi nitamvua, pole kwa kazi mme wangu, pole nani kwa kumwagiliwa matope, nini kwa nini. Sasa mambo mazuri unamleta pale, lakini si ameingia haya ujue kwa kuzieka, manake tokea juzi nina mafua. Sasa wataka kazieke wapi? Na wewe ndio jukumu lako. Halafu hata hao wanaume wenyewe hawajui soksi zao.
Wewe ndio unajua soksi za mumeo ni ngapi.
Alipokuwa anaishi peke yake Kadzo, angeona soksi vizuri, azipange vizuri.
Alipokuwa anaishi peke yake, alikuwa na macho mawili, akili alikuwa nazo vizuri, lakini alikuwa hana ule ufahamu.
Sasa akioa macho ampotea.
Lakini alipokuoa sasa akabaki na jicho moja na ufahamu ya kuwa nitavaa, lakini wewe ukabaki na macho matatu, ilo lake na lako, yani wewe akili yake unaipeleka.
Mimi nikabaki na macho mangapi?
Mme wangu leo vaa, umvaa nguo gani? Haya, vaa na soksi hizi.
Haya, kauli mbiu mwelekezi ananijuza kuwa hatuna muda kabisa.
Mimi nataka kusema ni lazima umheshimu mumeo na mkeo.
Utumwa na uhuru.
Uhuru wa nyumba ni nyinyi wawili mmejiwekea.
Naam.
Uhuru wa kila mahali, pesa, uhuru wa kwenda mahali, uhuru wa kufanya kitu. Lazima uambie mmeo, mimi nafanya kitu fulani. Akikwambia endelea, endelea.
Haya.
Akikwambia usiendelee, usiendelee. Lakini siku zote ni lazima wawili washikane na waelewane, ndio ndoa itadumu.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Lazima wawili washikane ndio ndoa iweze kudumu. Jamani, nasema kuzumu. Basi mimi kwa jina ni Frida Mwaka na kutakia kila la heri. Tukutane tena wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa heri.